Yes, bwana, kama tulivyokuambia mtaani tunaamini kwamba kuna vitu vingi, kuna madini. Kama unabisha, endelea kukaa na sisi Talent Online TV. Hii ni kuhakikisha kwamba tunakuletea info za kimichezo masaa 24 siku 7 za wiki. Ila kama bado huja subscribe, tunakuomba kwa sababu tunaamini toka tulipotoka hadi hapa tulipofika, Talent Online TV ina wadau wengi sana, na wewe ambaye unatutazama kwa sasa hivi, basi huu ni muda wako pia. Hakikisha unagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Pia huwa napenda kukukumbusha kama unatupata ukiwa Kenya, Uganda, basi achia comment yako hapo chini ili uweze kuungana na familia ya Talent Online TV. Leo tupo kitaani, tumekutana na moja kati ya wadau wa soka lakini pia ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, na kesho kuna mchezo ambao utachezwa wa kuanza, naweza nikasema ni kuanza raundi ya pili ni mzunguko wa pili wa NBC Premier League, naye atazungumza mengi kati ya yale ambayo yeye anafahamu. Bwana vipi?
Poa.
Mambo ni aje?
Fresh kabisa.
Au sio?
Eh.
Bwana, kama surprise tumekukuta na tunaona pia unauzi wa Old Trafford bwana.
Ndio. Manchester United.
Manchester United.
Ndio.
Bwana, hapa Bongo wewe ni tumesikia ni Yanga, ni kweli ama tumedanganywa?
Yanga ni kweli kabisa, ni shabiki wa Yanga kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Yanga umeanza kuishabikia mwaka gani?
Yanga 19, 2019
2019. Bwana jamaa anakuambia 2019. Sasa nyinyi ambao mmeanza kushabikia Yanga juzi, wapo Wandewa, lakini jamani 2019, lakini anaipenda uwanjani tunaenda.
Kama kawaida.
Na sio?
Eh.
Mara ya mwisho Yanga kuchukua ubingwa ilikuwa ni mwaka gani?
Mara mwisho 2010 na miaka 4 hapa nyuma.
Kidogo miaka 4 Yanga amekosa.
Miaka 4 nyuma inakuwa kama 2018, 17.
Inawezekana. Bwana, unamsikia bwana ameanza kushabikia 2019 na yuko vizuri. Kesho kuna mchezo wa kuanza raundi ya pili. Unauzungumzia vipi tukiachana na mchezo ambao mmetoka kushinda juzi?
Mchezo ni mgumu, lakini sisi kama Yanga tuna uhakika wa kushinda kwa sababu mchezo ni wa nyumbani. Pointi 3 ni muhimu kwetu ili tuendeleze zaidi.
Kagera naye amejipanga ujue, sio kinyonge, anasema amejiandaa, na tunafahamu kwamba kuna timu ambazo zinaenda kushuka kwenye ligi, nyingine zitapanda. Sasa si itakuwa kidogo mchezo ni mgumu.
Mchezo ni mgumu kiuhalisia, lakini sisi tuko nyumbani na sisi tunataka pointi 3 muhimu ili kubakia kileleni. Ndio.
Hamjafungwa mchezo wote. Hii ni kumaanisha kwamba ni mmekutana na timu ambazo ni vibonde ama benchi la ufundi limejiandaa inavyotakiwa.
Timu ipo kimaandalizi, ipo vizuri na muunganiko unapatikana vizuri. Timu iko vizuri sana kwa sasa, na kutokufungwa ni moja ya uzuri wa benchi la ufundi pamoja na wachezaji wake. Ndio.
Sawa, tukimuondoa mchezaji gani pale Yanga sasa hivi, Yanga itakuwa inakufa kabisa.
Kwa kufa haiwezi kufa kutoa mchezaji mmoja. Wachezaji wanaishi kwa kutegemeana. Kikosi ni kipana na wote, kila mtu ana mchango wake kwenye timu. Ndio.
Tumemwona Fiston Mayele ni moja kati ya washambuliaji ambao wamekuja kuongeza chachu ya magoli pale. Hadi hivi sasa mnaongoza mkiwa na magoli ya kufunga pale, mkitoa ya kufunga mna magoli 21. Kwa nini inaonekana ni yeye tu na sio atumzungumzia Aucho au kina Juma Juma au kina Bangala?
Fiston Mayele anazungumziwa sana kutokana na staili yake ya ushangiliaji. Ndio inachomfanya ashangiliwe sana, na pia ni mtu ambaye analiona goli japokuwa anakamiwa sana na mabeki, lakini ni mtu ambaye analiona sana goli.
Nimemsikia Ame ambaye yupo Mtibwa kwa mkopo amesema moja kati ya kitu ambacho kimemfanya akose usingizi ni Mayele alivyofunga bao la juzi. Inawezekana tukayaona mengi kwa Mayele raundi ya pili.
Ndicho tu tunachotegemea, na Mayele tunategemea ataweza kuwa mfungaji bora wa ligi wa msimu huu.
Lakini Lusajo unajua anakuja vizuri na juzi ametupia.
Tunatambua hilo, lakini kutokana na Yanga, kila timu tunaenda kucheza nayo inakamia kutokana na ukubwa wa Yanga na kujua Mayele nafasi yake.
Tunazungumza na wewe lakini bado hatujafahamu jina la kishabiki, unaitwa nani?
Mimi naitwa Idi.
Idi, la kishabiki?
Hilo Idi Asema.
Hilo hilo. Bwana anakuambia hata ukimtoa Mayele bado Yanga itabaki kuwa pale pale kwa sababu wachezaji wanaishi kitimu na maisha yanaendelea. Bwana, hii ni Talent Online TV na tumalize tu na Idi. Idi, kesho tunaenda uwanjani?
Kama kawaida.
Au sio?
Sema tu.
Tiketi tunachukua mtandaoni au Au sio?
Nalipia tu mapema, haina shida.
Kuna ile style ilikuwa ya bakuli bakuli zile, sasa hivi hakuna.
Ah, sasa hivi bakuli hamna.
Hamna.
Sasa hivi GSM yupo ameweka mzigo.
Lakini nilisikia juzi anataka kujitoa.
Amejitoa kwenye nani? Kwenye ligi. Kwenye mwekezaji mwenza anasema.
Tuseme mdhamini mwenza. Lakini pale
Yanga African yupo. Engineer nadhani unamuona, analolitaka linawezekana. Yupo, analolitaka linawezekana.
Kwa hiyo tutarajie ubingwa msimu huu.
Ubingwa kitu muhimu sana.
Lakini mnyama yupo kimataifa, akirudi inakuwaje hapo?
Akirudi bado ataendelea kushika nafasi ya pili, ndio panapomuhusu kwa msimu huu.
Bwana, mimi niseme sina la ziada kutoka UK. Nilikuwa nazungumza na Idi, moja kati ya mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, sababu anakuambia kesho yeye atakuwepo kwenye dimba la Benjamin Mkapa kutazama kile ambacho kitakuwa kinaendelea pale. Nadhani ni majira ya saa 10 jioni, saa moja ndiyo, saa 1 jioni kwa saa zetu hizi. Kwa hiyo kwa wewe shabiki wa Yanga, basi ni muda wako huu wa kwenda kumshangilia mwananchi. Lakini pia wewe ambaye tuko Uturuki kule, tunatakiwa tuhakikishe mnyama anarudi na ushindi. Mimi niseme sina la ziada. Kumbuka hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia. Ikiwa bado hujasubscribe, hakikisha unagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Logo inasomeka ni Talent Online TV, Instagram, Facebook na hapa YouTube. Lakini pia achia comment tufahamu kwamba unatupata ama tunakupata ukiwa wapi. Nimshukuru kameramani wangu MD Eddie, moja kati ya watu ambao wanahakikisha hii sauti unaisikia, lakini pia anahakikisha kwamba hivi vipindi vinakuwa YouTube. Mimi niseme sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Let me sign out. Ciao.